من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. يقول الله سبحانه وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال سبحانه: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال سبحانه: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم اجعلنا من الفائزين. فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من البدعة والضلالات والنار. أما بعد، إخواني في التوحيد والعقيدة، naihusia nafsi yangu na vile vile kukuhusieni juu ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Na jambo la pili, katika siku tukufu kama hii hatuna budi isipokuwa kukumbushana kama ilivyokuwa sunna Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, na tutagusia juu ya jambo ambalo kwamba ni adhim. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala: wa'tasimu bihablillahi jami'a wala tafarraqu wadhkuru ni'matallahi alaykum idh kuntum a'da'a fa'alafa bayna qulubikum fa'asbahtum bini'matihi ikhwana. Al-aya. Allah subhanahu wa ta'ala katika aya kama hii anaohutubia au kuamrisha umma huu juu ya kusimama na kuwa kitu kimoja. Wa'tasimu bihablillahi jami'a. Tafsiri za wanachuoni ikiwemo kuwa bihablillah bimaana bilquran, shikamaneni na Qur'ani muwe ni kitu kimoja. Wala tafarraqu, musiwe ni wenye kufarikiana, musiwe ni wenye kukatana. Wadhkuru ni'matallahi alaykum, na muwe ni wenye kukumbuka au muwe ni wenye kutaja neema ya Allah juu yenu nyinyi. Idh kuntum a'daa, pindi nyinyi mlipokuwa ni maadui, pindi ilipokuwa kabila kwa kabila halisikizani, watu hawa kwa watu hawa hawaelewani. Idh kuntum a'daa fa'alafa baina qulubikum fa'asbahtum bi ni'matihi ikhwana, mkawa nyinyi kupitia neema ya Allah subhanahu wa ta'ala ni ndugu, ikhwan, ni ndugu Waislamu, mweupe kwa mweusi, kila sampuli ya mwanadamu ni ndugu kwa mwenzake kupitia iman na kupitia mapenzi ya kupendana kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahi innal quluba latataqatta alaman wa hasra, hakika mioyo inaumia kwa uchungu zaidi. Ukiangalia hali za Waislamu leo, hakuna undugu, undugu umepotea, urafiki na kupendana kwa ajili ya dini, kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala umepotea, umezoroteka. Uko wapi leo Waislamu? Ukiwaangalia siku ya Idi nyuso zina bashasha, walillahi alhamd. Njoo uwakute siku zingine watu ndani ya nyumba hawazungumzi. Vipi unatoka na sura kama hii unarudi nyumbani una watu huzungumzi nao, familia moja, marafiki, hali ya kuwa Allah subhanahu wa ta'ala anasema haya yalikuwa kabla kujieni nyinyi Uislamu. Kanat aladawat mustamirra, ulikuwa uadui ni wenye kuendelea, lakini sio baada ya kuja kwa Uislamu. Wakawa Waislamu ni kitu kimoja, wakawa ni ndugu. Leo Muislamu ukiteremka sehemu ukakuta msikiti, amani na kujia kifuani, unajua vovote vile hapa ndani kuna ndugu zangu, hata kama siwajui.
Lakini hali inazidi kupotea. Leo Muislamu anamwogopa Muislamu mwenzake, bali Muislamu anamtahadharisha na Muislamu mwenzake. Mara ngapi tunawasikia ndugu zetu? Ndio maana mimi sipendi kuamiliana na hawa vijana wa kijamaa jamaa, sipendi mimi kuamiliana na jamaa jamaa. Kina nani wanaokusudika kama sio Waislamu? Mimi sipendi, afadhali niamiliane na fulani na fulani. Utasikia majina ambayo kwamba sio ya Kiislamu yanataja. Ni aibu. Haya mambo hayakuwa baada ya kuteremshwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, iweje leo yanarudi? Ikhwani wa ahbabi, Allah subhanahu wa ta'ala yaqulu fi kitabihi alkarim, innamal mu'minuna ikhwa, hakika umini ni ndugu. Wa yaqulu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, almu'min akhul mu'min, wa hakadha yaqul almuslim akhul muslim, Muislamu ni ndugu na Muislamu mwingine. Huyo uliokaa naye ubavuni, humjui jina, humjui anatoka wapi, humjui familia yake, hujui chochote kuhusiana naye, lakini Allah subhanahu wa ta'ala anakuambia innamal mu'minuna ikhwa, hakika si vinginevyo waumini ni ndugu. Ndugu, undugu wa iman unashinda undugu wa damu, na una mingi yanapatikana katika sisi kupendana. Tufungue vifua vyetu, tuwe ni wenye kupendana, tufungue hivi vifua, tuwe ni wenye kupendana kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Unamjua humjui, unamjua mwenzako ama humjui, tupendane na tuwe kitu kimoja, tushikamane. Almuslim akhul muslim, Muislamu ni ndugu ya Muislamu mwenzake. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam alipoguria Madina, cha kwanza alichokifanya, akha baina almuhajirina wal ansar, aliwajalia kuwa ndugu baina almuhajirina wal ansar, baina al-Aus wal Khazraj, Aus na Khazraj waliopigana vita, kanat alhuruba mutatawila, ni venye kuendelea. Lakini alipokuja Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, yote haya Aus na Khazraj walipigana zaidi ya miaka 20, lakini alipokuja Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, nafsi zao wakazifungua, vifua vyao wakaviweka vipana. Leo utazungumza nini kuhusiana Waislamu? Hujui uanze kuzungumza nukta ya mashehe, wao kwa wao hawapendani. Hujui uanze kuzungumza nukta ya vijana mitaani, wao kwa wao hawapendani. Tanzia nukta gani? Utazungumzia lipi? Utawacha lipi? Lazima tufungue vifua, lazima tupendane, turudi kuwa kitu kimoja. Idh kuntum a'daa fa'alafa baina qulubikum fa asbahtum bi ni'matihi ikhwana, mkawa nyinyi kupitia neema, ay bidinihi wa shari'atihi, kupitia dini ya Allah mkawa ni ndugu. Wapi huu ndugu tunaozungumzia leo? Turudishe undugu wetu, tupendane. Na yako mingi ambayo kwamba ni sababu ya Waislamu kupendana, kuwekwa idi kama hizi, wakawa wenye kuchinja ni wenye kuwapa wale ambao kwamba hawakuwa na uwezo, ni wenye kuwapa mpaka wale waliokuwa na uwezo wao, wakawa watu wanazungushiana, wanatoa sadaka, wanatoa zawadi, wanatoa kutokamana na mali zao, ili wao kwa wao wapendane. Lakini ni masikitiko makubwa, ni ajabu ikiwa yaliyokuwa kabla Uislamu yanarudi tena ndani ya Uislamu tukiyatazama. Na masahaba waliposhikanishwa na kufanya kitu kimoja na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, darabu arwa al-amthila fi dhalik fi sidqi wal ikha, walipiga mfano wa ajabu na mfano cha Mungu kabisa katika wao kupendana, wao kuwa kitu kimoja. Unaonaje leo lau wangekuwa baadhi yao, sisi tungekuwa na sura gani mbele yao? Jinsi tunavyochukiana, jinsi tunavyokuwa hatupendani, Waislamu tumekuwa ajabu kabisa. Masahaba Allah subhanahu wa ta'ala amewazaki katika Qur'an, Muhammadur Rasulullah walladhina ma'ahu ashiddau 'ala al-kuffar ruhamau bainahum, wao kwa wao ni wenye kuhurumiana, wao kwa wao ni wenye kupendana, wao kwa wao ni wenye kuwa kitu kimoja. Walladhina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman, wanawaita waliowatangulia, sio kwa familia. Ewe Rabbi, tusamehe sisi na ndugu zetu waliotangulia kutokamana na iman. Ni ndugu katika nini? Hawawajui, lakini ni ndugu katika imani. Huu ndio undugu. Tutoke hapa, yule ambaye kwamba alikuwa huzungumzi naye, safisha kifua chako na yeye.
Tusafishiane vifua, tuwe ni wenye kufurahika katika siku kama hizi, siku za kula na kunywa, siku za kufurahi, Waislamu wafurahi, siku za kupiga takbir na wengine wanaitikia, siku za kutoa, siku za watu ambao kwamba nyuso zao zinanawiri, siku ambazo kwamba ni takatifu. Vipi unakuwa na kinyongo na Muislamu mwenzako, sawa awe mtu wa familia au mwingine? Ni siku nzuri, ni siku ambazo kwamba tutokeni hapa tukiwa na bashasha. Vile vile Allah subhanahu wa ta'ala ameeleza mingi kuhusiana waumini katika kupitia ulimi wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Allah anawazungumzia wale ambao kwamba ni wenye kupendana kwa ajili yake. Je, tutapata nini sisi tukipendana? Tutakuwa kitu kimoja? Naam, basi la, sio kuwa tupendane tu mambo yaishe. Kuna mingi nyuma ya kupendana ambayo kwamba lau tutayajua tutaondosha kila sampuli ya ugomvi na madukuduku yaliyokuwa moyoni. Allah subhanahu wa ta'ala katika hadithi al-Qudsi, Mtume anasema inna Allah subhanahu wa ta'ala yaqulu yawm al-qiyama, Allah tasema siku ya kiyama, aina almutahabbina bijalali, wako wapi wale wenye kupendana kwa ajili ya utukufu wangu, kwa ajili ya Allah subhanahu, wako wapi? Allah tawaulizia siku ya kiyama ili awape nini? Alyawma udhilluhum fi dhilli yawma la dhilla illa dhillu, leo hii nitawapatia kivuli changu siku ambacho kwamba hakuna kivuli isipokuwa cha Allah subhanahu wa ta'ala. Jua litateremka mpaka katika utosi wa mwanadamu, watu watateremkwa na majasho. Allah atasema wale waliopendana kwa ajili yangu leo nitawapa kivuli. Hadithi nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema sab'atun yudhilluhumullah fi dhillihi yawma la dhilla illa dhillu, watu saba watapewa kivuli siku ya kiyama, siku ambayo kwamba hamna kivuli isipokuwa cha Allah subhanahu wa ta'ala. Mojawapo warajulani tahabba fillah, na ndugu wawili au wanaume wawili waliopendana kwa ajili ya Allah. Vile vile waliopendana kwa ajili ya Allah. Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi ya Umar ibn Khattab anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, inna min ibadillah la unasan, hakika kwa waja wa Allah kuna watu laisu bi anbiya wala shuhada, sio manabii wala sio mashahidi waliokufa katika jihadi, la, sio hao, lakini hao watu kutokamana na waja wa Allah siku ya kiyama, yaghbituhum al-anbiya'u washuhada, watawatamani wao au watatamani manabii na mashahidi, watatamani nini? Makanahum wa qurbihim ila Allah, watatamani ile nafasi watakayopewa hawa shuhada wa anbiya. Hadithun sahihun sahahu al-Albani. Watatamani manabii na mashahidi nafasi waliopewa wale. Nafasi gani? Ni kina nani? Qalu ya Rasulullah, man hum, ni kina nani hawa? Qala qaumun tahabbu bi ruhillah, qaumu ambayo kwamba walipendana kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema la ala arhamin bainahum, sio kwa ajili wanahusiana, wala amwalin yataatawnahu, wala kuhusiana mali wanapeana. Hawapendani kwa ajili ya hilo, wanapendana kwa ajili ya Allah. Watapewa manzila siku ya kiyama, mashuhada na maambia wataitamani nafasi ile. Hadithu sahihi. Nafasi kubwa, tupendane, tuwe kitu kimoja, tushikamane kila siku, tuishi na furaha, tuache ambayo kwamba kama nilivyotangulia kusema, hujui uzungumzie wapi, hujui uanze kwa maduati, huyu anamponda yule, yule anampiga huyu, kwenye vikao hasa wanazungumzana. Waislamu wa kawaida, marafiki maskani, nje kutembea, majumbani, ndugu kwa ndugu, wapi kumesalimika? Sio hata misikitini. Ikhwani wa ahbabi, turudi nyuma tuangalie walioishi kabla yetu sisi, waliozakiwa katika Qur'ani walikuwa wanapendana vipi? Abdurrahman ibn Auf anasema akha an-nabiy sallallahu alayhi wasallam baini wa baina Sa'd ibn Rabi', Mtume alitufanya ndugu Muhajirun na Ansar, na akanijalia mimi na Saad ibn Rabi' tukawa ni kitu kimoja, kuwa ni ndugu. Huyu anatoka Makka, huyu ni mtu wa Madina, hawakuwa wanajuana, lakini akamwambia wewe utakuwa huyu ni ndugu yako, na wakashikana kikweli kweli. Saad ibn Rabi' akamwangalia Abdurrahman ibn Auf akamwambia, inni aktharu al-ansari mala, mimi kwa hawa maansaru nawaona mimi ndo mwenye pesa nyingi sana, mimi ni tajiri kwa maansar.
Uqsimu laka nisfa mali, na kuganyia nusu ya mali yangu. Tajiri wa mji ule anasema nusu ya mali yangu nakupa wewe. Hebu leo ivute picha, tajiri licha ya Kenya, tajiri wa Mombasa tu akwambie nakupa nusu ya mali yangu. Kwa nini? Kuna lipi? Kwa ajili ya undugu. Kisha akamwambia wanzur ayya zawjatayya hawaita nazaltu laka anha, kisha waangalie kati ya wake zangu wawili yupi umempenda, mimi nitamuacha kwa ajili yako wewe umuoe. Waangalie kati ya wake zangu wawili. Na aya hii au hadithi hii, athari hii ilikuwa kabla kuteremshwa ayati za hijab. Walikuwa wakiwaona wanawake kabla kuteremshwa aya za wao kujistiri. Anaambia waangalie katika wake zangu yupi unamtaka, lakini anajua Abdurrahman ibn Auf, sijashikanishwa na huyu mimi, undugu wangu ni kwa ajili ya pesa. Abadan ma kanat al-ukhuwa maslahatun wala yawma min al-ayyam, haijawahi kuwa undugu wa Kiislamu ni kwa ajili ya maslahi. Leo tajiri ana marafiki kila kona, sio kwenye vituo, sio wapi, sio hata kwa wakubwa, ana marafiki maskini, ana marafiki kila sampuli kwa ajili ya mali yake. Hatupendani kwa ajili ya Allah, hatupendani wanyonge kwa wanyonge, tunapendana kwa ajili ya mali au kwa ajili huyu nimejuana naye ni ndugu yangu, huyu simpigii simu akanilet down, huyu kadha wa kadha. La, haukuwa ukhuwa. Abdurrahman ibn Auf anamjibu, anamwambia ewe Saad, nioneshe soko liliko, bakia na kila kitu chako. Tajiri wa sehemu anakwambia nikupe nusu ya mali zangu, anaambia la, sababu undugu sio kwa ajili ya mali. Undugu usiwe sisi tunapendana kwa ajili ya vitu, kwa ajili ya vitu vya kidunia. Tuwe ni wenye kupendana kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, tuwe ni wenye kushikamana na kuwa kitu kimoja kwa ajili roho zetu zifungamane kwa ajili ya Allah tabaraka wa ta'ala. Allah anamjulisha mtume wake, lau anfaqta ma fil ardi jamia, lau utatoa yote ya kidunia, mali, dhahabu, fedha, kila sampuli uwape wao, ma alafta baina qulubihim, hutawakusanya nafsi zao hazitakuwa pamoja. Na ukiona watu wako pamoja kwa ajili ya mali, mmoja akifukarika wanaachana. Walakin Allah alafa bainahum, lakini Allah amewajalia kuwa kitu kimoja wao. Basi turudi katika yale ambayo kwamba Allah ndiyo amemteremshia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tuacheni uadui, tuacheni kwa familia, rudi kwa familia yako. Sasa fikiria, nani mimi kwenye familia sizungumzi naye? Nani kati ya marafiki, majirani hatuongei? Kuna husuma, iondoshe, iweke kando. Mwambie akhi, yaliyotokea yametokea, lakini nyuma yetu kuna kubwa zaidi ya hilo, nyuma yetu kuna mazuri zaidi ya hayo. Imani haipatikani mpaka umpende mwenzako na kumpendelea. La yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Allahu fi auni al-abdi ma kana al-abdu fi auni akhihi. Yote haya yanapatikana ikiwa kuna ule undugu. Mtume anasema haamini, haipatikani kamalul iman kwa yule ambaye kwamba hampendelei mwenzake anachojipendelea nafsi yake. Leo kila mmoja wenyewe anasema rabbi rabbi nafsi, kila mmoja nafsi yake, kila mmoja anaangalia mwenyewe na familia yake. Hakuna kujali watu, hakuna kujali Waislamu. Tunaogopana sisi kwa sisi. Leo adui ya Muislamu na Muislamu mwenzake, adui ya jamaa ni jamaa mwenzake. Tuko wapi? Tunaishi dunia gani? Leo ni siku ya furaha. Huu ni ukumbusho na urudisha kwenu nyinyi. Tukirudi, nyayo ikiinuka hapa, iinuke hali ya kuwa ina mapenzi na ndugu zake, kila sampuli ya ndugu wa damu au ndugu wa Kiislamu. Lakini turudi katika mapenzi ya umoja, turudi katika kuwa kitu kimoja, na ndiyo malengo yaliyokuja kati ya malengo ya Uislamu. Aqulu ma tasma'un, astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim.